Niko na mtu mmoja hivi, moja kati ya vesi yake ama nyimbo yake, mimi nimesimama sehemu moja tu, anakwambia demu akitaka sasampa yeye atoe. Hilo ni jukumu la baba yake. Ulifikiria nini mwanangu kuanza hivyo vitu?
Ah, hiyo idea tu kwa sababu kuna watu wanasema kwamba siku hizi mapenzi pesa, kama una hela sijui hivi na vile, si unajua. Kwa hiyo mimi nikaona mapenzi sio pesa, unaona ukawa nakula kisela afu ile jukumu la baba yake anahudumia.
Alafu ukasema hivi, ukasema wewe demu ukinizingua kama unataka sasampa, mimi nachukua sheria mkononi.
Ah, hiyo kutokana na tabia yangu mbaya, tabia yangu mimi, tabia yangu mbaya.
Wewe sio mtu mzuri.
Ah, sio mtu mzuri.
Unapandisha milingoti, unapandisha bendera.
Ah, mimi hapo muda wote napandisha shetani. Pandishi ibilisi.
Mwanangu, show ya leo umeionaje? Una jambo gani la kulizungumza?
Ah, shwari ipo poa sana. Good. Yaani nimeenjoy, watu wana vibe, unajua zile hivyo yani.
Una kitu gani cha kujifunza kupitia meneja Moyo?
Ah, moyo familia, moyo kitambo, moyo kanisupport na mimi kipindi hiko nipo kwa Keni pa hiyo Keni. Kwa moyo mwenyewe ana support kwa sababu anajua mimi uwezo wangu tangia dogo janja nipo kwa Keni hadi sasa hivi najitegemea mwenyewe. Kwa anaamini kwamba mimi naweza kufanya na ile ndio maana nipa chance kama hivi Chalinze huko mimi mara yangu ya kwanza kuja. Japo kwa nishapasua pasua Tanga Bagamoyo, ila Chalinze sijawahi kufanya kitu. Vipi?
Ni kama mara yako ya kwanza kuja, unaweza umeondoka na kitu gani kwamba bana hichi kitu bana mimi nataka nimpigie meneja Moyo nimtukane kwa kitu ambacho nataka nikifanye. Sio kumtukana kwa matusi kwa ugomvi, kwa kitu ambacho naenda kukifanya chini ya management yako mpya.
Ah, mimi kiukweli moyo siwezi kumkataa kama brother cha kwanza, kwa sababu moyo namheshimu sana. Na kumtukana kwangu moyo nawaambia vipi, moyo hajawahi kupingwa. Moyo akiandaa jambo, jambo linakuwa jambo, yaani watu wakiitwa wanaitika, unajua? Sababu kuna watoto ambao wanaandaa jambo kwa kiutoto, lakini moyo mtu mzima. Moyo support kama sisi tumekuja na Costa nzima, yaani ile VIP, unajua bro. Yeah, brand kubwa.
Nakubali. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi tunasema mziki au sanaa yetu imekuwa kwa asilimia kubwa sana. Bana, unapatikana kama nani tukitaka kuona kazi zako nzuri?
Bwana anaitwa Deeluck_TZ.
Nani?
Deeluck_TZ.
Kote kote.
Yeah, Deeluck_TZ kuja kwenye mic hii. Wananiita Sumu the bad man. Ulizani ya nani? Kaso mimi. Yeah, zipo nyingi. Ona kama unaniangalia vipi kwani unanijua?
Au sio?
Unashobokea? Pita na zako.
Bana, mimi leo ni kufurahi tu. Kanipa dongo kaniachia alafu kasepa. Anaambia bwana niangalia. Unanijua unanishobokea.